Karibu Tuzo Online.
Ilikuwa plani yangu, labda ilijua anajua Vivi sana, huyo ni kocha wake anamjua. Kwa hivyo kisema wacha niwanze na Koku, unajua Koku ni mdogo, ako na nguvu, apambane nao, halafu Vivi anakuja anamaliza kazi. Lakini kitu kibaya tuliconcede first half. Tungefanya 0-0 first half, hiyo game tulikuwa tunachukua point 3, si ndio? Na Asha yeye alianzia bench, nilijua yeye anakuja, anajua wingi, tuna Asha tuna Vivi katikati, na mimi nikapata hiyo nani akili, kasema Koku awanze, si ndio? Koku alicheza vizuri. Yeah, hiyo goal tuliconcede ilikuwa set piece, corner kick, sio kusema walicheza katikati, walipiga tachi nyingi. Kwanza dakika 20 tulikuwa na game control, si ndio? Tulikosa bao huko nyingi, lakini tukicheza dakika 20 unajua wachezaji walipata hiyo nani, au tunawaweza, au tunawaweza tena. Wale walijua tunaenda kucheza timu nzuri, wakienda dakika 20 bila kuconcede wanapata confidence, si ndio? Hii ilikuwa dabe. Hauwezi kufikiri unacheza 90 minutes ula acheze. Dabe ndio hivyo, lakini kitu kizuri tulipata point moja na game ilikuwa nzuri, mashabiki walienjoy game. Yeah. Unajua ile mechi ya kwanza tulicheza vibaya sana, lakini ukicheza vibaya unaona tuna nafasi ya kutengeneza, si ndio? Mechi ya pili tulienda away kule Karatu tulishinda bao 4, tulicheza kambumbu mpira, na kwa hivyo sasa wachezaji wangu wanajua kila mechi tunacheza ni ngumu, sio kusema si tulikuwa Morocco Champions League. Kwa hiyo mechi ya kwanza walikuwa na hiyo, kila mtu anasikia si tulikuwa Morocco. Kwa mimi kukosa hiyo mpira ya kwanza ilinisaidia sana. Labda sasa kila mchezaji anajua tuko kazini.